Ni mandhari halisi ya mji wa Zanzibar, mji ambao ulifanya mapinduzi tokea mwaka 1964 na sasa ni miaka 58 tokea kufanyika kwa mapinduzi hayo. Na sasa tunazungumza na baadhi ya wananchi kuangalia kwa kiasi gani dhamira ya mapinduzi hayo imefikiwa.
Sherehe zetu hizi za mapinduzi ni mengi sana kwa kweli. Kwa mfano kama tukiangalia mabarabara, skuli, shule, afya, na mambo mengine mengi ambayo kwamba tukiangalia huko tulikotokea nyuma kabla ya mapinduzi na sasa hivi, basi tuna maendeleo makubwa sana.
Bado tuendeleze kuwa na viongozi watakaokuwa na upeo zaidi wa kutengeneza hii mapinduzi ambayo dhamira zake ni kuleta usawa na maendeleo makubwa katika taifa letu.
Mambo tunayaona na mabadiliko na change, lakini yazidi kung'awiri yani, ili na sisi tupate kufurahi na vizazi vyetu vifurahi, tuone mabadiliko yamechange yani kiukweli.
Na sasa hivi tunazidi kusema kwa na viwanda, usafiri, kama usafiri wa baharini umekuwa sasa hivi uko mzuri sana, kwa sababu muda wote unaweza kuondoka, unaweza kusafiri.
Baadhi ya wananchi wakazungumzia utofauti wa sherehe za mwaka huu.
Safari hii ametoa hotuba kupitia vyombo vya habari. Kwa hivyo sherehe za safari hii zimeenda na gwaride, maandamano pamoja na sherehe nyingine, ngoma za utamaduni ambazo mara nyingi ngoma za utamaduni huwa zinawekwa siku yake special.
Sherehe ya mara hii imefana sana, yaani na Mheshimiwa Rais kazingatia muda ili binadamu nao akapate kupumzika.
Hayo ni baadhi ya maoni ya wananchi wanaotoka katika kilele cha maadhimisho ya miaka 58 ya mapinduzi ya Zanzibar. Nikiripoti mimi ni Hadia Kombo wa ZBC. Moja kwa moja kwako Masudi Juma uliokuwepo eneo la Kwahani kuzungumzia maendeleo yaliyopatikana baada ya mapinduzi.
Shukran sana Hadia Kombo kutoka maeneo ya Amani kwa Wazee. Huu ni mji mpya wa Kwahani, ikiwa ni mwendelezo wa dhamira mapinduzi matukufu ya Zanzibar yaliyoasisiwa mwaka 1964 ya kuwajengea makazi bora wananchi wake. Ikiwa leo tunaadhimisha miaka 58 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar, tunazungumza na baadhi ya wakazi wa mji huu kutueleza kwa namna gani dhamira za mapinduzi matukufu ya Zanzibar zimeweza kutimizwa.
Hili alilihitaji tangu muasisi wetu wa zamani Sheikh Abeid Amani Karume, alikuwa ana nia ya kuleta mji wetu wa kisasa tangu zamani, kutoka Michenzani mpaka kufikia hadi hapa. Sasa yeye kuja kutumalizia mji wetu hapa Kwahani, tunamshukuru sana na tunamshukuru kweli kweli.
Kwa kweli wamejitahidi kwa mazingira, wameweka vizuri, kama mji wameutengeneza vizuri, tena wamejitahidi sana. Kama Kwahani hii ingezidi kuimarishwa mpaka mwisho kule, isiwe hapa tu, umradi uendelee ili pazidi kukaa vizuri zaidi, kwa sababu hivi hapajapendeza sana.
Mbali ya Kwahani, mji ambao umejengwa na serikali, lakini serikali hii imeendelea kuruhusu wawekezaji kuendelea kujenga nyumba za makazi bora kwa wananchi ili kuendeleza dhamira ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar ya kuhakikisha wananchi wa Zanzibar wanaishi katika makazi bora. Nikiripoti kutoka hapa Fumba, mimi ni Masudi Juma